So kwenye red carpet ambaye alikuwa ameiandaa Mimi Mars kwa ajili ya kulaunch video yake ya kwanza ya Sugar, nikawa nimekutana na JUX. JUX akimwangalia Mimi Mars ni shemeji yake. JUX ni boyfriend of Vanessa na Mimi Mars ni mdogo wake wa Vanessa. So alienda kushow love kumsupport shemeji yake. So nikawa nimekutana kwenye red carpet, nikawa nimeamua kupiga naye story mbili tatu kwa ajili ya Global TV. So nikamkamatisha mic ya Global TV, tukaanza kupiga story. Nikawa nimuuliza swali moja dogo tu, JUX, watu wengi wanalaumu sana mwezi wa kwanza na mwezi wa pili ni miezi migumu sana kwa wananchi wa kawaida. Vipi kwenye upande wa biashara? Kozi wewe ni mfanya biashara, tunajua una duka la Star Look la nguo. Vipi kwenye biashara kuna ugumu wote? Vipi pia kwenye biashara ya muziki mkoa wasanii wanapata shida yote?
Ni kipindi kigumu, lakini kipindi kigumu ndio, lakini sio mbaya, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tunajua mwezi wa kwanza kuna mambo mengi, kuna kulipa watu wanalipa ada, watu wanalipa nyumba, watu wanalipa maofisi. So ni kipindi kigumu, lakini kwa biashara hii ni moja ya changamoto ambayo tunaipitia kila miaka nadhani. Ni kawaida, sio mbaya. Kikubwa kwamba tunashukuru Mungu tuko salama. Mwezi huu wa pili umeshaingia, biashara kidogo inaanza kuchangamka. Tunapoendelea mbele ni mapito tu ya nini. So ni kweli biashara ngumu, lakini ni kila siku inakuwaga hivi. Yani kila mwezi wa kwanza unakuwa sio mwezi mzuri kwa biashara.
Hivi JUX, kuna ugumu gani ambao unakupa uzito usiachie ngoma back to back? Kwa sababu tunaona wasanii wengi sasa hivi ngoma mwezi, ngoma nyingine inafuata tena mwezi, kila baada ya mwezi mtu anaachia ngoma. Upande wako iko vipi?
Mara nyingi napendaga kutoa nyimbo baada ya miezi, kila baada ya miezi mitatu. Sema time yangu inanibana kutokana na masomo na vitu vingine, lakini kama ningekuwa na uwezo na time nayo, kwa sababu napenda kutoa nyimbo wakati mimi pia nipo, ningekuwa naweza kutoa mara kwa mara. So mara nyingi sana natokea kwa mwaka natoa nyimbo 4, 3 kutokana na time pia, lakini natamani nitoe hata nyimbo 8 kwa mwaka kwa sababu nina nyimbo nyingi sana.
JUX, wewe ni msanii wa Bongo, tunakujua JUX ni Mtanzania na lakini makazi yako ama maisha yako marefu, muda mwingi wa kuishi unatumia sana ukiwa China. Unasoma China. So nataka uniambie, ushare na sisi wa Tanzania ambao labda hatujui maisha ya wasanii wa China, utofauti wa muziki wa Bongo na wa China, soko lao liko vipi? Labda la kwetu tunaweza kupush vipi tukafikia la wenzetu?
Dai bwana, Wachina wana soko lao kabisa, yani wana muziki wao, hawajui wasanii wengi sana, hata wa Marekani pia. Kwa hiyo hata soko lao wenyewe nadhani wana soko lao ambao wenyewe wanajitegemea wao kama wao. Kuna wasanii kibao wakubwa wa China hawafahamu. Kwa hiyo wale ni watu yani wanasema wana dunia yao nyingine, wana muziki wao, wana appreciate, ni wazalendo sana katika kila kitu.
JUX, ushawahi kufikiria kufanya kitu chochote na msanii wa China?
Nimeshawahi kutamani hivyo, lakini kuna ugumu kidogo, lakini siku zote unajua mtu ukitaka kitu lazima uongeze nia na ufanye. Inaweza ikatokea siku, kwa sababu bado mimi ni mpambanaji and I'm still pushing, so itafika siku inaweza ikawa kitu kama hicho.
Lakini unahisi ni jambo rahisi kuwapata kuwashirikisha kwenye nyimbo yako?
Ni ngumu sana, ndio maana nikasema ni kitu kigumu, lakini hauwezi kusema kigumu ukaacha. Ukiacha maanisha umeshapata tayari. Kwa hiyo kigumu, lakini inabidi ukomalie ili uweze kupata.
Kanuni yetu ni ile ile, mshikaji wangu. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Global TV ili kila ninachokiupload kuhusu entertainment, kila kinachouploadiwa kwenye Global TV huwa kwanza kukicheki. Hapa ndiyo sehemu kuu ama ndo maskani kuu ya kupata story zote kali za entertainment. So kama unataka story kali za entertainment, so make sure una comment, una like, unatoa maoni yako.